Halo, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo. Roho Mtakatifu amenivuvia siku ya leo tujifunze kwa habari ya malaika wa taarifa. Malaika wa taarifa. Na somo hili limetokana na ufunuo wa Roho Mtakatifu kutokana na fumbo la mwezi wa sita. Mwezi wa sita tunaujua kama ni mwezi ambao unaugawa mwaka. Kama inavyofahamika kidesturi, mwaka una miezi 12. Sasa mwezi wa sita ni mwezi unaogawa mwaka katikati. Lakini watu wengi wamekuwa wakiishi desturi na tamaduni na mazoea tu bila kujua, wasijue kwamba kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka una maana katika ufalme wa Mungu. Kila siku na kila mwezi una maana halisi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo somo hili la malaika wa taarifa ni somo maalum sana ambalo linafungua fumbo au linafumbua fumbo la mwezi wa sita. Kwa hiyo kichwa cha somo kinaitwa Malaika wa Taarifa, na inatoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Nitasoma mpaka 33. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Mstari wa 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope. Malaika akamwambia, usiogope. Malaika akamwambia, usiogope. Mstari ule wa 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Mstari wa 32. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mstari wa 33. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake, yani huyo mwana atakayezaliwa, utakuwa hauna mwisho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu ya mtu huyu anayesikiliza neno hili katika jina la Yesu na ufunuo huu ulionipatia kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Mungu anasema hapa kupitia Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka kwa habari ya mwezi wa sita. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alimjia Mariamu. Malaika Gabrieli ni nani? Malaika Gabrieli ni malaika wa taarifa ambaye anafanya kazi kwenye ufalme wa Mungu kwa kutoa taarifa. Anatoa taarifa katika upande wa ufalme wa Mungu kwa habari mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho na kuyaleta taarifa yake kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini mwezi wa sita malaika Gabrieli alimfikiria Mariamu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli au malaika wa taarifa alimfikiria Mariamu na kuanza kumpa taarifa na kumwambia kwamba utachukua mimba, utachukua mimba na kumzaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Unaona, hiyo ni mwezi wa sita. Malaika Gabrieli hakwenda mwezi wa nane, hakwenda mwezi wa saba, hakwenda mwezi wa tatu, alikwenda mwezi wa sita. Maana yake tunajifunza kwenye Biblia kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa kutunga mimba. Mwezi wa sita ni mwezi wa kutunga mimba. Hapa malaika anamwambia Mariamu kwamba utachukua mimba nawe utamzaa mwana, utamwita Yesu. Huyo atakuwa ni mwana wa aliye juu na ufalme wake hautokuwa na mwisho. Lakini taarifa hizi za kutunga mimba zilikuja mwezi wa sita.
Manake malaika wa taarifa analeta taarifa mwezi wa sita kwa habari ya mimba ya Yesu kutungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwezi wa sita ni mwezi wa kutunga mimba, ni mwezi wa kupokea taarifa za kutunga mimba. Mwezi wa sita ni mwezi wa kutunga mimba, mimba ya kumtumikia Mungu, mimba ya kufanya biashara, mimba ya kujiendeleza elimu ya juu kishule, mimba ya kusoma shule, mimba ya kufanya miradi mikubwa, mimba ya ujasiriamali, mimba ya kupata ujasiri kuwaendea watu wakubwa wenye fedha ambao wanaweza wakakupa mitaji, mimba ya kutengeneza marafiki wengi, mimba ya kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mwezi wa sita ni mwezi wa kutunga mimba, na kama unavyojua kitaratibu, unapotunga mimba utailea mimba na baadaye utajifungua. Kwa hiyo baada ya mwezi wa sita utakwenda mwezi wa saba, mwezi wa nane, mpaka baada ya miezi 9 baadaye. Yesu alipozaliwa baada ya miezi 9 akazaliwa kama mwanadamu, akapanda punda kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akala chakula kama mwanadamu, akalelewa kama mwanadamu, alifungwa nepi kama mwanadamu, alijinyea na kujisaidia kama mtoto mchanga kama mwanadamu, alikuwa kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, aliishi na watu kama mwanadamu. Lakini baada ya miezi 9 akazaliwa. Alipozaliwa akaishi katika tamaduni hizo kama mwanadamu, lakini alipofikia utimilifu, Roho Mtakatifu akamfikia ndani yake. Alipomwingia ndani yake Roho Mtakatifu akamgeuza na kuitwa Kristo. Kwa hiyo alipozaliwa Yesu baada ya miezi 9 mimba yake kutungwa, tangu mwezi wa sita malaika Gabrieli alipomfuata Mariamu, tayari Yesu akazaliwa baada ya miezi 9. Tunajifunza ufunuo hapa kwamba kila mwezi wa sita, mwezi wa sita ni mwezi wa kutunga mimba. Na ndio maana Yesu, mimba ya Yesu haikutungwa mwezi wa saba, wala haikutungwa mwezi wa nane, wala haikutungwa mwezi wa tisa, isipokuwa ni mwezi wa sita. Maana yake Mungu anatufundisha kwa namna Roho Mtakatifu kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa thamani sana wa kutunga mimba wa chochote unachotaka kukifanya, wa kutunga mimba za biashara, unatunga mimba za miradi, unatunga mimba za kujiendeleza elimu ya juu, unatunga mimba za ujasiriamali, unatunga mimba za kutafuta mwenza, mke au mume. Ni mwezi wa kutunga mimba. Unapoingia kwenye maombi mwezi wa sita na kuanza kumwambia Mungu, Baba, huu ni mwezi wa sita, ninaomba nitunge mimba ya kutafuta mchumba, nitunge mimba ya kutafuta mume ama mke. Unapoanza kumlilia Mungu na kumwomba Mungu, maombi unayoyafanya mwezi huu ni maombi ya kutunga mimba. Unapoomba chochote juu ya jambo kwenye maisha yako kwenye mwezi wa sita, unaomba bila kujua, isipokuwa unatunga mimba ya kile unachokiombea. Ukiomba juu ya kumtumikia Mungu, maana yake unaitunga mimba juu ya kumtumikia Mungu, unatunga mimba juu ya biashara, unatunga mimba juu ya chochote. Na unapokuwa unaomba mwezi huu wa sita, jua kabisa maombi yako yanatunga mimba. Unatungisha kile ambacho utakuja kukizaa baadaye, unatungisha kile ambacho Mungu atakupatia baadaye. Mungu akupe neema ya kujua umuhimu wa mwezi wa sita, mwezi ambao malaika Gabrieli alitoka mbinguni moja kwa moja akafika mpaka Nazareti, akamkuta Mariamu na kumwambia, Shalom Mariamu, amani iwe kwako, umepata neema mbele za Bwana. Tazama, utaichukua mimba na utazaa mtoto, utamzaa mtoto kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Maana yake kuzaa kwetu sisi ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Maana yake kujifungua kwetu zile mimba tulizozitunga ndani miezi 6, maana yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unapotunga mimba ya kumtumikia Mungu, utaizaa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, yani utaitimilisha kwa uweza wa Roho Mtakatifu, yani utaitendea kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yani itavaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana unapoanza kumtumikia Mungu sasa hivi, unaanza kumtumikia Mungu kwa shida, unaanza kumtumikia Mungu kwa mawazo, unaanza kumtumikia Mungu kwa tabu, unaanza kumtumikia Mungu kwa dhiki. Hiyo yote ni mimba, ni wakati wa kutunga mimba. Unapotunga mimba na kuilea mimba, mimba ina gharama zake, mimba ina taabu zake, mimba ina shida yake. Utavumilia mateso ya mimba, utavumilia uchovu wa mimba, utavumilia tabu ya mimba, utavumilia kichefuchefu na mambo yote ya kiwanadamu. Lakini baada ya miezi 9 utajifungua kule kumtumikia Mungu ulikokuomba muda mrefu, utajifungua ile miradi uliyoiwaza muda mrefu, utajifungua ile mipango unayoipangilia kila siku lakini haitekelezeki. Mungu atatengeneza njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndani ya miezi 9 ya kujifungua, ulipotunga mimba kwenye mwezi wa sita, anza kuhesabia miezi 9 mbele. Tangu mwezi wa sita utakwenda mwezi wa saba, utakwenda mwezi wa nane, utakwenda mwezi wa tisa, utakwenda mwezi wa 10, utakwenda mwezi wa 11, utakwenda mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Hakika yake ule mwezi wa tatu utajifungua, utajifungua kile ambacho ulitungisha mimba tangu mwezi wa sita. Mungu akupe neema kwa mamlaka ya jina la Yesu kutambua umuhimu wa mwezi wa sita, mwezi ambao malaika Gabrieli alikuja kwa Mariamu na kumwambia utachukua mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu na utamzaa mwana atakayeitwa Yesu, ataitwa Yesu. Nawe utachukua mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa kumtumikia Mungu, utazaa kufanya biashara, utazaa urafiki mwema na watu, utazaa ndoa, utazaa Amani. Mungu akupe neema ya kutungisha mimba kwenye mwezi wa sita. Usiuache mwezi wa sita kupita hivi hivi bila kutungisha mimba ya chochote. Mungu akupe neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba kwa damu ya Yesu Kristo, tabu za maisha zote zilizokuwa zimekuandama zamani, shida za maisha zote zilizokusukuma zamani, tabu ya ndoa, tabu ya kulala usiku, kuonewa na wachawi, kuonewa na waganga, kuonewa na dhambi inayokuzingira kwa wepesi, unajitahidi kuiacha lakini bado imekushikilia, unajitahidi kuiacha lakini bado unaifanya, na utakapomaliza kufanya unajikuta unajutia. Hatia imekukamata, hatia imekushika, hofu imekushika, mitego ya mauti imekuandama. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwezi huu wa sita usiishe bila kutunga mimba ya kutoka kwenye tatizo lako, usiishe bila kutunga mimba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema kwenye maisha yako, Mungu akupe neema kwenye utumishi wako, Mungu akupe neema kwenye elimu yako, Mungu akupe neema kwenye ndoa yako, ndoa iliyosukwasukwa, vita ya mahusiano, vita ya ndoa yenye kusukwasukwa, vita ya mashemeji, vita ya baba mkwe, vita ya mama mkwe, vita ya marafiki wabaya wanaomshauri mumeo au mkeo ili aende kinyume na wewe. Mungu akupe neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kushinda. Mungu akupe neema ya kushinda. Mungu akupe neema. Roho Mtakatifu akutungishe mimba ya ushindi kwenye mwezi huu wa sita kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rika mosanda kaparabandaba elia masheka mosaparada rikoboseteterebebe kapa. Mungu akupe neema ya kuvuka viunzi. Mungu akupe neema ya kuvuka tabu zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Baba kwa damu ya Yesu, mtu huyu anayesikia sauti hii mwezi huu wa sita, Bwana, mwezi wa ufunuo, mwezi wa kutungisha mimba, mwezi wa kutungisha mimba. Mariamu alitunga mimba ya kumzaa Yesu kwa uweza Roho Mtakatifu. Na mimi Bwana na mtu huyu anayesikia, tunaomba Baba tutunge mimba kwenye maisha yetu ya kuzaa mema unayoyapenda wewe. Tuzae biashara njema, tuzae ndoa njema, tuzae kukutumikia wewe, tuzae ujasiri wa kuwafuata matajiri na wenye fedha uliowabariki kwa ajili ya kutupa mikopo, kwa ajili ya kutupa misaada, kwa ajili ya kutupa mitaji. Na Baba, kwa sababu tutaitunga mimba siku ya kuzaa, tutazaa mitaji, tutazaa biashara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa neema yako, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa thamani. Ni mwezi ambao tayari malaika Gabrieli alimfikiria Mariamu akatunga mimba. Jambo lolote kwenye maisha, jambo lolote kwenye mwaka, jambo lolote kwenye miezi, jambo lolote kwenye wiki, kwenye siku, kwenye saa, kwenye dakika, kwenye sekunde, lina maana kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu ameliumba au Mungu amelitengeneza, limetengenezwa kwa uweza wa Mungu, lisiwe na maana kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akupe mafunuo juu ya mambo aliyoyaumba na kuyatengeneza yeye. Mungu akupe mafunuo juu ya taratibu zote za kidunia zilizopo. Jambo lolote lililopo limekusudiwa na Mungu, limetengenezwa na Mungu, lina mazingira ya Mungu. Ni vema kujifunza katika maisha, kila tunachokipitia, kila tunachokiishi kina maana kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sasa tumeona ufunuo huo wa mwezi wa sita kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa kutungisha mimba, kama vile Mariamu alitunga mimba ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mwezi wa sita malaika kufikirie kwa namna ya ndoto, malaika kufikirie kwa namna ya maono, malaika kufikirie kwa namna ya marafiki, malaika aje kama rafiki kwako, akujulishe ya kupasayo kutenda. Kuna mwingine huko mpaka leo unatamani ufanye biashara lakini hujawahi kuanza bado. Kwenye daftari lako au kwenye notebook yako umeandika mipango mingi sana, ukihesabu mpaka ukiangalia mwenyewe unajua uanze na upi. Unashindwa hata kuelewa upi hapa utakaonifanikisha. Yaani umestack kufanya lolote, umekuwa paralyzed kwa sababu una mipango mingi ambayo hata mmoja hujaanza bado. Kuna mingine inahitaji fedha nyingi na hujui utatoa wapi. Mungu kupitia huu mwezi wa sita atengeneze mimba ya kiu, mimba ya kiu ya kutafuta mitaji kwa waliofanikiwa. Akupe ujasiri ya kuwafuata matajiri wa nchi, akupe ujasiri wa kuwafuata wenye fedha wa nchi, akupe ujasiri wa kuwafuata watumishi wake wenye fedha aliowabariki kwa mikono yake, aliowabariki kwa moyo wake, aliowabariki kwa fedha zake. Akupe ujasiri wa kuwafuata ili wakupe mitaji ya kukamilisha ndoto yako. Mungu atengeneze mazingira kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba kwa neema ya Baba, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ufunuo huu. Asante kwa sababu ya mtu huyu, maana Mungu utampigisha hatua tena kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako iwe juu yake tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ribo sanda kapara masheka mandumo mika mana mama. Asante Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia neema katika mwezi huu wa sita, mwezi wa kutungisha mimba. Tutunge mimba sote, tusonge mbele kwa jina la Yesu. God bless you. Amen.